Nilituma doc, huyu ni mtoto wake, hata kama si biological, huyu ni mtoto anafaa kuprotect. Doc anaenda kuchukua mtoto wangu. He wants to kiss my daughter. My daughter. Mtoto wangu alikuja akaniambia, "Mom, I'm afraid." Sasa hii ni hii ya juzi sasa ndio si amenipiga hiyo, tumereconcile, vitu zimeisha, tuko sawa. Vitu ziko sawa. Sasa hii ni kesi ingine tena, ndio sasa hata angenipiga bado mi ni mjinga, Ningesamea tena tuendelee.
Ungekaa.
So I think hata hii ya mtoi ndio ilifanya sasa hata nitoke.
Ikakuwa wake up call.
'Cause kumbuka huu ni anesthesia. Kama anataka kukiss mtoto wangu, si ni rahisi hata dunge mtoto wangu dawa, mtoto wangu alale na mfanye vitu. Mtoto wangu alishake, aliniambia, "Mum, mi hata nilikuwa naogopa kukuambia. Uncle alikuwa anataka kunikiss, akaniambia ati that is father's love kiss." Tell me, who does that?
And a 15-year-old, I'm guessing she would understand a father's kiss.
She understands everything, anajua. So mi venye mtoto wangu aliniambia hivyo, nilisema no, huu ni mtu amekuwa akinipiga,
Anakudunga madawa.
Huu ni mtu ananipea madawa, huu ni mtu mpaka sahii ameniweka kwa madawa zingine zenye imeni take time kuzitoke kwa mwili. Huu ni mtu anataka mpaka kulala na mtoto wangu. Next atafanya nini? Huyu ni anesthesia, si ataniua ama uwe mtoto. Na huu ni mtu, let me say this, Doc is a narcissist. I know it sound rude, najua but he is a narcissist. I used to being told you're dating a narcissist. Me, I used to think these people are jealous until nilikaa na nikashuhudia. Unajua wakati Doc alinipiga aliswear na akakataa, Sijakuguza.
Sijakuguza. You are dreaming.
Ati nilianguka. So mimi nitaanguka aje? Mpaka nina nose, nilianguka mpaka even my daughter anaona nagongeshwa hivi. Mpaka sasa ile time tumereconcile na sana namwambia, "Hey daddy, lakini wewe unaweza ruka mtu." Unajua bado inaniuma, nimesamea huu mtu, but si confess tu aseme, "Mama, sikuwa nataka kukubali nilikuchapa kwa sababu ya hii." Hajawahi. Hata ile time tu tuko free naambia, "Daddy, sikubali tu ulinipiga tu initoke tu." Hajawahi, amekufa nayo mpaka.